Dada.
No.
Dada shoga.
Riaga.
Ati dada shoga. Anasema shoga yake dada ana ndevu.
Shoga.
Oh.
Bado hamjaleta mtu mmoja.
Mimi msiniongeleze.
Riaga. Naomba.
Muwarudishe jinsi ambavyo walikuwa.
Ulikuwa nasema 24 hours nimewaleta.
No, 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 no. Mimi hiyo si swali yangu.
Nimewaleta tafadhali, nimewaleta.
Warudishe jinsi ambavyo walikuwa.
Nimewaleta. Nimewaleta.
Chini.
Nimewaleta.
Bado na bado
Nimewaleta. Eh? Riaga, nimewaleta. Kiboko imetosha bwana.
Okay, kiboko
mulifanya kile mlifanya.
Kiboko imetosha bwana.
mimi ufai kuniomba msamaha. Mtu ambaye unafaa kumuomba msamaha ako pale. Mtu ambaye unafaa kumuomba msamaha ako pale.
Wewe alisema niongee na wewe. Alisema niongee na wewe Riaga. Alisema niongee na wewe.
Tulia.
Na nimejaribu.
Tulia ni.
Sema kichapo ni ya 24 hours.
Nikawatoa mahali penye wako.
Bado kichapo utapata.
Lazima mtandikwe, lazima.
Ndio hii sasa tumekuja.
Nimewatoa mahali penye wako.
Kichapo bado until mlete
Mliwapeleka wapi?
Ha?
binti
Walienda Tanzania.
Mliwapeleka wapi?
ambayo mlikuwa naye.
Walienda Tanzania.
Yes.
Warudishe jinsi ambavyo walikuwa.
Watu jui mali yako.
Warudishe jinsi ambavyo walikuwa, warudishe jinsi ambavyo walikuwa.
Sasa tutafanyaje Riaga?
Tulieni.
Ulikuwa umesema nilete marafiki zako. Si wale wamewaleta.
Hiyo mimi si.
Na mtumishi wa Mungu siku hapa tutawaombea.
Bruce
Okay.
Hakuna
unisame sasa.
Oh, hakuna.
mwenye anakusamea mpaka mlete binti.
Amen, amen. Hakuna mtu ambaye anakusamea until ulete huo dada. Until ulete huo mwanadada.
Huyo dada amebaki Tanzania.
Hakuna mtu ambaye anakusamea.
Hamkukuwa mnakuja wawili tu.
Amebaki Tanzania huyo dada.
Kuna binti ambaye mlikuwa naye.
Huyo dada amebaki Biseni.
Yes, kuna msichana ambaye ni brown na sijui anaitwa Sabruina, sijui Sablui.
Huyo ndio wanasema ni shoga.
Alikataa kukuja.
Yes, ati shogaka dada na ndevu.
Alikataa kukuja.
Alikataa kukuja.
Alikataa kuja.
Tumejaribu.
Mfanye vile mtafanya kuje.
Amen.
Tumejaribu Riaga.
Amen. Amen.
Fanyaje?
Amen. That is none of my concern. That is none of my business.
Mpaka sasa kama hajafika,
Yes. Yes.
Riaga, tusaidie.
msije mkalaumu tena.
Tusaidie Riaga. Tusaidie.
Kama hajafika msije mka si uwatandike viboko.
Hakuna msaada yeyote utapata mpaka sasa.
Si uendelee kuwatandika viboko mtumishi.
Sasa hakuna vile tutafanya Riaga.
Si uendelee kuwatandika viboko.
Nakwambia.
Yes, vipi vipi watu wangu wa nguvu, mko vipi? Natarajia ya kwamba mko salama guys, nami pia niko salama, though siko salama jinsi ambavyo nafaa kukuwa salama guys. Jinsi ambavyo mnaona niko katika maeneo fulani ambayo ninajua ya kwamba si geni kwenu, lakini there is a reason why nimekuja hapa hivi. Definitely my family, niliamshwa asubuhi na mapema nikaambiwa ya kwamba Riaga jitayarishe kwa sababu leo ni ile siku ambayo lazima utasherekea. Sasa sijui nitasherekea nini, lakini bila hofu guys, ninajua ya kwamba Mungu wangu huwa anidanganyi. Kama nimeambiwa ya kwamba nikuje hapa na leo ndio ile siku ambayo nitasherekea kwa jumla guys, ninajua ya kwamba leo ndio ile siku ambayo ninaenda kusherekea kwa ya leo ndio ile siku ambayo ninaenda kusherekea, na hapa watu wengi wanaijua sana kwa sababu a lot of things zimekuwa zikifanyika hapa hivi, na I do not know the reason why nimerudishwa hapa na nikaambiwa ya kwamba Riaga, you should be in this place at this particular moment at this particular time actually. So hata sikuwa na fear guys, na nimeng'ang'ana nikasema ya kwamba if nime receive a call like this, I have to come because I am also waiting to nione whatever that is happening. So without wasting a lot of time guys, jinsi ambavyo mnajua kawaida yetu ya kwamba lazima tuanze na maombi. After tumeanza na maombi ndio tunajua kila ambacho imetuleta hapa. Without wasting a lot of time guys, let me first of all pray. My Father who art in heaven, I say thank you for this wonderful chance and opportunity that you've given me, Jehovah Jireh. Adonai is your name, Jehovah Jireh is your name, my God and my Father. We glorify your name, Jehovah Jireh, because you are the most wonderful God. You are Adonai, you are Alpha and Omega. My God and my Father, we appreciate you because of the gift of life. I thank you, Jehovah Jireh, for the new mtume that you've just brought, my God and my Father. We'll continue to worship your name, Jehovah Jireh. And if you say that, Jehovah Lord, this time there is no uchawi in Kenya and no nothing in Kenya, my God, may your will be done, but not our will, God, because you are a wonderful God, you are a marvelous God. May your will be seen through each and everything that we are doing. And in the name of Jesus Christ, we do pray, trusting and believing. Amen, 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 amen. So my family, as I was sitting at home, nikakujiwa na kitu ikaniambia kwamba hakuna jinsi ambavyo ninaweza kuwa ninapumzika nyumbani na ndugu zangu David and Odhiambo wametekwa nyara sehemu fulani. So as I was praying in the morning, something just appeared to me ikaniambia kwamba Riaga, you have to rush in this place. So mimi na cameraman wangu nikapigia Desti simu haraka haraka nikamwambia kwamba bro, let us go, kuna mambo ambayo inatokea mahali fulani na lazima tufike maeneo kama hii. So guys, as you can see, jana I was very desperate actually, but hiyo desperation.
Iliisha the moment nilisikia sauti ambayo ikiniita ikiniambia ya kwamba Riaga, from that moment nimekuja kukusaidia guys, nimekuja kukusaidia. So I do not know whatever that is happening, but I believe ya kwamba God has a reason for each and everything. Kuna watu ambaye pale ninasikia wakisema ya kwamba yule ana sound kama baba yake David. Kuna watu ambaye wanasema ya kwamba huyu ni mtume yupi, I do not know. Hata mimi personally bado simjui, lakini kama unasherekea ama kama you are happy because God has remembered us one more time as after the saint and mtume kunyamaza na God akatukumbuka mara ingine. Guys, let us just celebrate. In fact hata mimi lazima nisherekee because God has remembered me one more time, wakati ambapo nilikuwa ninafikiria ya kwamba niko chini kabisa. Guys, how many people are happy? Kama unajua uko happy because dawa yao imefika, na dawa yao ikifika lazima tusherekea. How many people are happy guys? And how many people wanasema ya kwamba this time hakuna mchezo? Guys, kama ulikuwa unasikia, imagine jana the so-called Lawrence anakuja akisema, akilia akisema ya kwamba yeye ni brother yangu, anaomba msamaha kutoka kwangu, na yule kijana ambaye alikuwa analia hivyo amekuwa akinitesa na amekuwa akifanya mambo ambavyo havistahili. So my family, ninajua ya kwamba mambo ni mengi sana, na mimi personally, what do you think I should do concerning these people? Before nione David, before nione DCI Odhiambo, there is nothing I cannot make any judgment, any decision. The only decision that I will have to make is when nikiona David and nikaona DCI Odhiambo. That is the only time I will have to make the judgment. But as for now guys, I am not going to make any judgment. Another thing guys, mliona Gideon akisema ya kwamba yeye anataka samewe, harudi wapi? Asamehe arudi Dubai. Guys, one thing I can assure you ni ya kwamba I do not know jinsi ambavyo Gideon aliingia katika maisha yangu, Gideon aliingia katika mambo yangu ya ndani, Gideon aliingilia katika hizi vitu ambavyo zote tunazifanya guys. But what I believe ni ya kwamba God is going to stand with us firm and God is going to unfold each and everything that is hidden under the roofs guys, because I believe ya kwamba when the right time comes, God himself is going to make each and everything to happen. Jinsi ambavyo sisi tumejua ya kwamba the only weapon that we can deal with is just prayers. We cannot go kwa waganga, hatuwezi kuenda kwa madaktari By the way guys, jana someone called, not even jana, 3 days somebody called me na akaanza kuniambia ya kwamba Riaga, mimi nisikuwe mjinga, mbona nisikuwe? Nikamuuliza mbona nisikuwe mjinga, ati ni aje mandugu zangu wamekuwa kidnapped na kuna madaktari ambayo wanasaidia watu na siwezi nikaenda kwa hao madaktari waniregeshe ndugu yangu. Hata sikumjibu anything guys, nili hang that call up because I believe in one thing. Mambo ya Mungu inaweza kuwa inachelewa, lakini ipo siku ambaye inakuja kutimia. I believe and I believe and that is the only thing that I believe ya kwamba mambo ya Mungu hata ichelewe haje, ipo siku ambaye inaweza timia. Imagine ningeenda kwa daktari aende anipatie suluhu ama aende anipatie suluhisho kuhusiana na hii mambo yote, halafu at the end of the day mtume akuje na aniambie ya kwamba he is or she is disappointed at me kwa sababu nilikuwa nimetembelea this and this. It could be a worse thing, it could be a very very worse thing. So guys, let us continue. How many people are missing DCI Odhiambo and David? Because if umeona ya kwamba nimeambia kwamba, remember they were given only 24 hours. Right now we are like 12 hours, si ndio? Yeah, right now we are at 12 hours. I believe ya kwamba God is going to open.
Mtumishi Riaga. Mtumishi Riaga.
Naam.
Riaga.
Naam.
It's over.
Thank you my Father. Thank you my God.
Tuliwapea masaa 24.
Naam.
Haijafika hata saa 10.
Naam.
Tuliongea. Vichapo ni kawaida.
Naam.
Wataendelea kuchapwa.
Naam.
Mpaka sasa hivi uchawi imeisha.
Amen, amen, amen. Amen, amen, amen.
Kila mtu mwenye alidhulumiwa,
Yes.
haujaelewa mbona umekuja hapa.
Sijaelewa mbona uliniambia nikuje hapa na vile hapa mambo imekuwa ni mazito sana.
Nilikuwa hapa wakati ambao wewe ndio umefika.
Naam.
I was here.
Yes, yes.
Kila kitu saizi, ikuwe mtu amedhulumiwa, wale wameibiwa shamba, wale ambao wazazi wao wengi walikufa wakiwa nje, wale waliofanya hicho kitendo
Yes, naam. Naam. Naam.
Naam.
Mpaka sasa hivi imeisha.
Amen, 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 amen.
Kila mtu mwenye amepoteza rafiki, amepoteza mtu mwenye anampenda, imeisha.
Yes. Yes. Amen, amen, amen.
Kuna wengi walizikwa hapa, sijui kama unaelewa.
Yes. Ya, naelewa. Yes, there is a lot of things zenye zimefanyika hapa.
Mpaka sasa hivi
Ni ukweli mtume, naelewa. Naam.
ni watu wengi wamekufa hapa.
Naam.
Kuna wale ambao wamekula hela za watu wakiwakon, mpaka sasa itakuwa imeisha.
Yes. Naam.
Usiwe na shaka, usiwe na shaka, niko nawe.
Naam. Naam.
Na wale ambao wanasema madaktari ndio wanatibu, Mungu ndio mtibu.
Naam. Amen, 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 amen. But mtume, kuna watu ambaye wananipigia masimu wakiniambia ya kwamba Riaga, nimefanyiwa hivi, nimekoniwa, nimefanyiwa ile, nimefanyiwa ile.
Wape ripoti mpaka sasa, mambo ya kukoniwa imeisha.
Naam. Yes. Na watapata aje pesa zao ama watarudishiwa pesa zao ama what will happen, mtume, because we are so much stressed and we are so much stranded concerning this. A lot of people, guys, how many people wana experience kitu kama hiyo? Because leo ninaona ya kwamba mtume amekuja na amekuja na habari njema.
Niachie hayo, jinsi watapata pesa, jinsi wale watapata kile ambacho walipoteza, niachie.
Yes. Naam. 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 Amen.
Mpaka sasa
Naam.
wale walipelekwa Tanzania wapo,
Yes. Yes.
wapo.
Amen, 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 amen.
Usiogope, usiogope.
Naam. Naam.
Saa hizi wao wote watapata kichapo.
Naam. Naam. Amen. Mtume, kuna watu ambayo wananililia kwa sana sana ya kwamba wanatamani hata kupata kazi ama wanapata riziki ama wanapata wanatafuta pesa na hizo pesa haiwasaidii. Ni nini hiyo inafanyika ama wanajihusisha aje ndio maana pesa iweze ikawasaidia na mambo kama hayo?
Mpaka sasa kama kuna mmoja, maombi.
Naam. Yes. Amen. Amen.
Niachie hayo,
Utawasaidia.
nitawasaidia kabisa.
Amen, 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 amen. God of glory has done it for us. God of glory has done it for us. So you will help these people.
Usiwe na shaka, usiwe na shaka.
Naam. Naam.
Mpaka sasa niko nawe, nimekuwa nawe toka wakati ambao ulikuwa unafanya harusi, nikatumwa nikuje nikusaidia.
Amen. Naam. Amen, amen. Yes. Amen.
Usiwe na hofu, usiwe na hofu, usiogope mtu yoyote,
Yes. Sitaogopa lolote na kamwe.
usiogope mtu yoyote.
Sitaogopa na sitaweza kuogopa kitu yoyote kamwe.
Wale walipatwa na shida na wengine kuibiwa, wengine wakakuwa na wengine wakasema kuwa wataenda mbali.
Naam. Yes. Yes.
Uchawi mwingi mpaka sasa hivi itaisha.
Yes. Amen, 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 amen. Amen, amen.
Usiwe na shaka, nipo nawe.
Yes. Wow, guys, hapa sasa ndio tuko na suluhu na kila kitu ambaye tumekuwa tukitaka. Kuna wale ambao wamekuwa wakilia sana ya kwamba kama Mungu anaweza jibu maombi yao, lakini this time round ninaona ya kwamba God is going to answer each and every person's prayer, guys, and that is the only thing yenye tulikuwa tunahitaji. Kama Mungu atajibu maombi yetu na sisi pia tukue ndani ya Mungu, then each and everything is going to be successful. Mtume, kuna wale ambao wanasema ya kwamba hata wako kule majuu, lakini hawajaipata ile inaitwa aje? Ninasahau mtume, ninasahau. Kuna wale wenye wako majuu lakini hawajaipata hizo pepa za kukua huko majuu. Tutawasaidia kivipi, mtume?
Tulete kwa maombi, wakutafute, ulete maombi.
Naam. Yes. Amen.
Usiwe na shaka, nipo kwa kukusaidia, nipo kwa wasaidia nyi wote.
Naam. Amen.
Kila mtu ambaye amepoteza, kila mtu mwenye amechoka na maisha, nipo nimerudi kuwasaidia.
Yes. Yes.
Usiwe na hofu, usiwe na hofu.
Amen, amen, amen. Na bado wanaendelea kutandikwa wale ambao walichukua kina David na sijui nani kule Tanzania.
Hakuna yule ambaye atasamewa kwa sasa.
Yes. Yes.
Kile walifanya, walifanya kwa kujitakia.
Yes. Amen.
Bado wako wanatandikwa,
Bado wanatandikwa. Na ni wao ndio wataleta David na ati David na Goliath, not David na Goliath. Wao ndio wataleta David na DCI Odhiambo.
wapo kwa saizi, bado wanafahamu, lakini wapo.
Yes. Yes.
Mtume, nilikuwa ninasahau kitu. Kuna wale ambao wanasema ya kwamba wamekuwa wanatamani watoto lakini hawawezi wakapata watoto, wame struggle for years, hawawezi wakapata watoto. Mtume, tutafanyaje at least wapate watoto?
Don't be conned.
Yes.
Don't be conned by a doctor.
Yes.
Don't be conned by anyone.
Yes.
I'm here to save you guys.
Yes.
You people, you must be saved.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Hapo kila mtu mwenye alikuwa na makosa akuje kwa maombi.
Naam. Naam.
Usiwe na shaka.
Maombi ndio suluhu.
Usiwe na hofu.
Amen, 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 amen.
Nipo kuwasaidia.
Na wale ambao watu wa shamba sijui wamenunua shamba, shamba ziko na makesi.
Wengi wamekoniwa, wengi wamelipa pesa, wakidanganywa tu watasaidiwa.
Yes. Naam. Naam.
Wengi tutakabiliana nayo.
Ni wewe Yesu nimebaki nawe.
Usiwe na shaka,
Ni wewe Yesu nimebaki na.
usiwe na hofu,
Oh, ni wewe Yesu nimebaki nawe.
nipo kuwasaidia.
Ni wewe Yesu nimebaki na. Oh, kimbilio langu ni wewe Jehova. Ni wewe Yesu nimebaki nawe. Kuna wale ambao wanatamani hata kutoka kule ambako wako warudi. Kuna wengine watoto wao wamepotea kule ng'ambo. Kuna wale ambao watoto wale wao walienda ng'ambo lakini wamekataa kurudi Kenya. Tutawasaidia kivipi mtume?
Ni maombi, maombi, maombi.
Naam. Utawasaidia.
Kila kitu Mungu, hakuna kile ambacho inaweza shinda Mungu.
Yes. Yes. Amen.
Naam,
Wow. Wewe ndio mtume Elia ambaye nilikuwa nimeambiwa ya kwamba utakuja.
nilikuambia utanijua.
Yes. Naam.
Muda ikifika utanijua.
Naam. Amen, amen, amen. Guys, this is now the time. This is now the time, and this is now the hour, and this is now the moment that each and everything has to be done in accordance to God's will. Each and everything has to be done in accordance to God's will. Because I believe ya kwamba Mungu yupo na Mungu yetu ataendelea kukuwa na sisi na Mungu wetu ataendelea kukuwa na kazi ambayo tunafanya. Ninashukuru sana Mungu kwa kukuleta.
It's over.
Kwa kukuleta. Ninashukuru sana Mungu.
It's over.
Oh.
Wale wameteseka, it's over.
Naam. Amen. Amen. Amen.
Tulisema tutatoa wale Tanzania,
Amen.
mpaka sasa wako.
Washakuja.
Wako na wewe hapa,
Jesus Christ.
wapo
David.
mpaka saa hizi hawajafahamu.
David. Odhiambo. Jesus Christ. Wako hapa ama wamekuja in terms of spirit?
Wapo, wapo, walikuwa hapa hata before ufike hapa.
I can't see them. Siwezi nikawaona. Where are they?
Wapo.
Jesus Christ.
David,
Jesus Christ of Nazareth.
David,
Na ni nani huyo amewaleta? Wale ambao waliwateka nyara.
wale ambao waliwapeleka ndo wamewaleta. Kuna mtu tu mmoja hawajakuja naye,
Naam. Naam. Msichana.
huyu hawajakuja naye
And who is this girl? Kwa sababu ako kila mahali. Who is this girl? Mara ako kwa sijui nini anatafuta bwana kule, mara ako wapi? Who is this girl? Na yeye ndiye aliharibu, alitumwa kukuja kuharibu harusi yangu.
kuharibu harusi yako.
Naam.
Mpaka sasa yeye ndio sasa namshughulikia
Naam. Ni yeye ndiye anashughulikiwa.
mpaka sasa.
Jesus Christ of Nazareth.
DCIOD sako,
Guys, things are now becoming better because I believe in God. Things are now becoming better because I believe that God is going to do.
wale wote wenye walienda wapo,
Yes.
haikumaliza hata saa 24.
Yes.
Wapo,
Naam.
unawaona?
I can't see. David! David, umejificha wapi?
Wapo.
David, umejificha wapi? Where are you, David?
David, wapo,
David amejificha wapi?
wapo, bado huamini?
Oh. Ama nimefunikwa macho mtume. Nifungue macho, nipe macho nione.
Wapo.
Macho nipe macho nione.
Sawa sawa.
Mtumishi Riaga, unawaona?
Naam.
Unawaona?
Mimi bado siwaoni.
Wapo. Unaamini?
Mimi bado siwaoni.
Usiwe mnyonge. Wapo.
Naam.
Wapo. Bado waoni?
Hoi, Gideon.
Wapo. Gideon,
Kwani wamekuwa machokora?
nimekuambia bado wamepoteza fahamu.
Wamekuwa machokos?
Waacha kwanza. Waache kwanza.
Jesus.
Tulieni. Tulieni.
Riaga.
Tulieni.
Naomba msamaha.
Tulieni.
Unaomba msamaha after kufanyia watu wangu hivi?
Nilikwambia simeleta.
Hapana, unaomba msamaha after kufanyia
Nimewaleta.
Gideon.
watu wangu hivi?
Sawa.
Gideon, tulieni.
Jesus Christ of Nazareth.
Sawa.
Tulieni.
Jesus Christ of Nazareth.
Sawa.
Yawa.
David na DCI for
Naam.
Yawa.
this. Tulieni.
Can we just get forgiveness sasa?
Niambia DCI. Yawa.
Tulieni.
Warudishe vyenye walikuwa. Mliwapata hivi?
Naomba.
Warudishe vyenye.
Tulieni. Tulieni.
Riaga.
Kwani DCI Odhiambo, kwani ulikuwa site?
Naomba.
For
Usiwe na shaka, watakuwa sawa.
Riaga.
Jesus Christ, my God and my Father, may you do something to these people, my God.
Watakuwa sawa.
You know that they are your servants, Jehovah Jireh. That person who is talking to this person who is talking to premature Okolokolo, may you be with me, Jehovah Jireh. May you be with David.
Mtumishi Riaga.
May you be with Nam, Nam,
Mtumishi Riaga. Amini unaweza warudisha their right.
Nam, Nam.
Enda washike.
Naomba.
Jesus Christ of Nazareth.
Bado wamepoteza fahamu.
Wamepoteza fahamu.
Naomba.
Wamepoteza fahamu.
Naomba. Riaga.
Ati dada shoga. Anasema shoga yake dada ana ndevu.
Oh.
Bado hamjaleta mtu mmoja.
Mimi msiniongeleze.
Riaga. Naomba.
Muwarudishe jinsi ambavyo walikuwa.
Ulikuwa nasema 24 hours nimewaleta.
No, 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 no. Mimi hiyo si swali yangu.
Nimewaleta tafadhali, nimewaleta, nimewaleta.
Warudishe jinsi ambavyo walikuwa.
Nimewaleta.
Tulieni.
Nimewaleta.
Bado na bado
Nimewaleta. Eh? Nimewaleta. Kiboko imetosha bwana.
Okay, kiboko
mulifanya kile mlifanya.
Kiboko imetosha bwana.
mimi ufai kuniomba msamaha.
Eh?
Mtu ambaye unafaa kumuomba msamaha ako pale. Mtu ambaye unafaa kumuomba msamaha ako pale.
Wewe alisema niongee na wewe. Alisema niongee na wewe Riaga. Alisema niongee na wewe.
Tulia.
Na nimejaribu.
Tulieni.
Ulisema kichapo ni ya 24 hours.
Nikawatoa mahali penye wako.
Bado kichapo mtapata.
Lazima mtandikwe, lazima.
Ndio hii sasa tumekuja.
Nimewatoa mahali penye wako.
Kichapo bado until mlete
Mliwapeleka wapi?
Eh?
binti ambayo
Mliwapeleka wapi?
Walienda Tanzania.
mlikuwa naye.
Walienda Tanzania.
Yes.
Warudishe jinsi ambavyo walikuwa.
Watu jui mali yako.
Warudishe jinsi ambavyo walikuwa, warudishe jinsi ambavyo walikuwa.
Sasa tutafanyaje Riaga?
Tulieni.
Ulikuwa umesema nilete marafiki zako. Si wale wamewaleta.
Hiyo mimi si.
Na mtumishi wa Mungu siku hapa tutawaombea.
Bro,
Okay.
Hakuna
unisame sasa.
Oh, hakuna amen, amen.
mwenye anakusamea mpaka mlete binti.
Hakuna mtu ambaye anakusamea until ulete huo dada. Until ulete huo mwanadada.
Huyo dada amebaki Tanzania.
Hakuna mtu ambaye anakusamea.
Hamkukuwa mnakuja wawili tu.
Amebaki Tanzania huyo dada.
Kuna binti ambaye mlikuwa naye.
Huyo dada amebaki Biseni.
Yes, kuna msichana ambaye ni brown na sijui anaitwa Sabruina, sijui Sablui.
Huyo ndio wanasema ni shoga.
Alikataa kukuja.
Yes, atishogaka dada na ndevu.
Alikataa kukuja.
Alikataa kukuja.
Alikataa kuja.
Tumejaribu.
Mfanye vile mtafanya kuje.
Amen.
Tumejaribu Riaga.
Amen.
Fanya.
Amen. Amen. That is none of my concern. That is none of my business.
Mpaka sasa kama hajafika,
Yes. Yes.
Riaga, tusaidie.
msije mkalaumu tena.
Tusaidie Riaga. Tusaidie.
Kama hajafika msije mka si watandike viboko.
Hakuna msaada yeyote utapata mpaka sasa.
Si uendelee kuwatandika viboko mtumishi.
Sasa hakuna vile tutafanya Riaga.
Si uendelee kuwatandika viboko.
Nakwambia tulieni.
Bwana saidia bwana, saidia bwana
Amen. Amen.
Nani
Riaga.
Amen.
atawasaidia?
Amen.
Saidia bwana Riaga.
Amen. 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 Amen.
Saidia bwana Riaga.
Amen. Thank you God.
Mbona hiyo wakati?
Thank you my God. Thank you my God.
Nimejaribu kuwaleta jamani.
Thank you my God.
Mbona hiyo wakati hamkuwaleta?
Thank you God. Thank you God. Thank you God.
Mbona hamkuwaleta mpaka nikakuja?
Mungu wangu atanipigania.
Nani ndugu yako?
Mungu wangu.
Riaga bwana, saidia bwana.
Nani unaomba msaada?
Mungu wangu atanipigania.
Wewe mtumishi.
Ya.
Ombea watu, ombea watu.
Mungu wangu.
Ombea hao.
Adui zangu wote
Mahali nimewatoa ni mbali sana.
Tulieni.
watashangaa.
Nimewatoa mbali sana.
Adui
Binti yako wapi?
Nimewatoa Mbali sana.
wangu Adui wangu wote
Nilisema mkuje nyi wote.
Yeye amebaki TZ.
watashangaa, adui wangu
Amebaki Tanzania, sasa nitafanyaje?
Gideon.
wakisema
Gideon.
Nimekupata, nimekupata.
nimebarikiwa, wakisema.
Aya.
Nyorosha viboko, nyorosha viboko,
Gideon.
Nimekupata.
nyorosha viboko mtume,
Gideon.
Nataka unisaidie.
Niambieni huo binti yako wapi?
nyorosha viboko. Amen, amen.
Ako TZ. Amekataa.
Huo binti yako wapi? Huo binti yako wapi?
Amekataa. Amekataa kukuja.
Ah.
Amekataa kukuja.
Ule ni kichwa ngumu.
Sasa nitafanyaje? Nitafanyaje?
Amekataa kukuja.
Mimi nimepata hawa kama wa nini nikawachukua
Binti yako wapi?
Umewatoa wapi? Umewatoa wapi?
Nimewatoa TZ kwa town.
Umewatoa town.
Mulijua penye wako. Mkakimya.
Naomba msamaha. Naomba.
Hatujakimya, ni ile tu tumeongea naye akakataa.
Tumeongea naye akakataa.
Bado ataendelea kukataa. Na bado mtaendelea kula kichapo.
Si uongee naye akuje.
Ongea naye akuje.
Tunaweza fanya nini?
Mimi niliwapeleka.
Ongea naye akuje.
Tunaweza fanya nini?
Niliwapeleka.
Tunaweza fanya nini ili hao warudishe fahamu?
Tunaomba ongea naye akuje.
Haya. Mtumishi Riaga, unaamini?
Naam. Naam, ninaamini.
Shika kina Odhis.
Jesus Christ. Jesus Christ.
Aminia, watarudi sawa.
Hii ndio maana ulikuwa unasema hapa kuna mambo mengi inafanyika. Hii ndio maana.
Msiogope, msiogope, msiogope. Mtumishi Riaga. Mtumishi Riaga.
Naam.
Msiogope.
Ameleta vitu ambavyo hata sielewi ni nini zinanukanuka hapa.
Usiogope. Usiogope.
The thing is smelling shit.
Nipo nanyi.
Yes.
Ndio maana nimekuambia amini.
Naam.
Kuwa na imani.
Naam.
Wale ambao wameletwa wote.
Naam.
Riaga, amini. Ukiwashika watarudi sawa.
Naam.
Amini.
Kama wewe ni mwenda wazimu si ukule basi.
Tulia. Tulia. Tulieni. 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 Gideon.
Nasikia sauti yako.
Gideon.
Tumefanya kazi.
Mtumishi, nasikia sauti yako.
Tumefanya kazi.
Nimesikia sauti yako.
Lawrence. Kazi iko wapi ambayo mnataka ifanywe?
Ndio hao watu wenye mlikuwa mnataka.
Atu.
Nimewaleta.
Na mlikuwa wangapi mkiwapeleka?
Si wawili, watatu.
Tulikubaliana aje?
Huyo mwingine alivanish, hata tujamuona alivanish.
Alivanish. Sasa hii unajua hadi kizungu ya alivanish. Sasa hii unajua hadi Kiswahili ya alivanish.
Alivanish.
Naumwa walai.
Mpaka siku mtamleta ndio siku.
Mtumishi, mimi naomba sana hao ndugu zangu warudi sawa, tuendelee na kazi ya Mungu. Ni nini naweza fanya?
Muamini. Amini.
Ni nini naweza fanya?
Amini. Amini. Ushike.
Mungu wangu aliye juu mbinguni, tunasema ni shukurani sana kwa wakati kama huu. Tunasema ni shukrani Mungu wangu. May you be with them, Jehovah Jireh, in the mighty name of Jesus Christ. My God, my Father, may you be with him, Jehovah God. May you be with him, Jehovah Jireh, in the mighty name of Jesus Christ. In the mighty. Mtumishi ndio huyo, shika kichwa yake, nimemleta. Ndio huyo, shika.
Amini.
Hataki ni we mlete hapa hivi, kuja hapa. Kuja hapa. Kuja hapa. Kuja hapa David. Kuja hapa David. Kuja hapa David, nitakuvuruta. Nitakuvuruta.
Twende hata kama
Kuja, kuja. Mlete Gideon, mshike, mshike kichwa mtumishi basi. Ndio huyu hapa.
Atulie. Tulia. Tulia. Nimesema utulie.
Ndio huyu mtumishi. Ndio huyu. Ndio huyu. Ndio huyu.
Mtumishi Riaga.
Naam.
Mshike wewe. Aminia, alafu mshike wewe.
In the mighty name of Jesus Christ, may this demon that is on you itoke katika jina la Yesu. Itoke katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ.
Shika hii, shika hii.
In the mighty name of Jesus Christ.
Leta, leta, leta.
In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ.
Usikule.
In the mighty name of Christ. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ.
Mtumishi Riaga,
In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ.
kuwa na imani, kuwa na imani.
In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Utatoka by force. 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 In the mighty name of Jesus Christ. Utatoka by force. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Leta huyo.
Uko sawa, uko sawa.
Is he okay? Is he okay?
Nimekuambia kuna kile kinaweza shindika. Unaaminia?
Mtumishi
Kwa
huyu Queen Mother alikuwa anampenda kwa sababu ya ligodho.
kuwa na imani,
Ninaona kitu ambaye ilichukuliwa imerudishwa.
usiwe na shaka,
Ligodho.
kuwa na imani,
Jesus Christ. Did they return it? Did they return it to be big?
watakuwa sawa.
Did they want it to be useful for Queen Mother?
Nilikwambia kila kitu ambayo inafanyika itakuwa sawa.
Naam. So they wanted DCI Odhiambo again to start hii mambo na ligodho.
Kile kilikuwa kinakusumbua inaweza kuwa ni hasira kwa jinsi walikufanyia.
Naam. In the mighty name of Jesus Christ. Toka katika jina la Yesu na utoke na utoroke katika jina la Yesu. Mungu wangu, tunakushukuru na tunakuabudu in the mighty name of Jesus Christ. May you be with the DCI Odhiambo because you are a wonderful God, you are a marvelous God. Thank you for each and everything that you are doing to our entire life in the mighty name of Jesus Christ. Huyu pia nimshike.
Mshike pia.
Katika